Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kwanza mliona ile story ati Mr. President, nani naitwa aje huyu mtu watu wanaita Zakayo, mtu watu wanaita Zakayo huyu mtu, ule mtu watu semanga
Nani nani huyo? Oh, Schumann. Schumann. Schumann.
watu semanga ni mwizi, watu semanga ni mwizi.
Schumann.
Mm.
Ule mtu alisema hivi, alisema watu wapigwe marisasi za miguu.
Mm.
Bana jo.
Sasa swali ni miguu za nani? Hiyo tu hiyo ndo mguu ni ya nani itapigwa risasi? Hiyo ndo swali mi nauliza, kitu ya kwanza. Alafu kitu ingine ya pili nauliza, kwa nini?
Mm. Kwa nini? Na mbona ngeli imekuwa tu ya wili?
Kwa nini? Ati ngeli ni ya wili
Wili. Si tuliambiwa ni wheelchair. After wheelchair imekuwa ilikuwa wheelbarrow, after wheelbarrow ni wheelchair.
after wheelchair.
Ni wheelchair.
Noma, noma, noma. So guys, welcome back to the YouTube channel. Hapa hivi we go by the name MABOYZ Podcast siku zote.
MABOYZ Podcast siku zote.
So ka huja subscribe, subscribe, watch this video till the end.
Hello. Then
Kama kawaida. Sasa manzee, mimi tunasema sasa kitu mimi nashangaa hata kwanza.
hebu maliza kushangaa.
Mbona Mr. President aseme watu wapigwe marisasi za miguu? Kwani mtu hawezi kufa akipigwa risasi ya mguu?
Bana, si mtu anaweza bleed tu wenyewe. Hadi adedi.
Hadi huyo anachanganyikiwa hata hajui, ni juu hajaipigwa risasi ya mguu.
Umejijibia vizuri.
Hujawahi pigwa, tokea kwa street upigwe risasi ya mguu.
Sijaipigwa. Ushaipigwa ya mguu? Wewe ushaipigwa ya mguu?
Mi nimeona mtu amepigwa risasi ya mguu.
Ah, umesikia, umeona, wewe umepigwa.
Nimeona.
Wewe umeona.
Wewe umesikia anasema nimeona, unasema nishaipigwa.
Sasa point ilikuwa kupigwa.
Kupigwa risasi ya mguu.
Kupigwa. Yeah.
Na si guu.
Mguu.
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 Usiende kuvote next year.
Next year niliona watu ni vimoda. By the way, kwanza mmeona hiyo song yenye ina trend, hiyo song yenye ina trend ya Malcolm. Kuna song fulani hapo ina trend TikTok saa hii, sijui kitu. Kang'ombe fulani kamewekwa hapo, ako kang'ombe kamevunjika mguu
Kanaenda one leg.
kanaenda one leg, one leg.
Anguka nayo.
Nakwambia watu wametolea
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
hiyo song ma video zingine.
Ng'ombe ni ng'ombe tu ama sio?
Kuna hapana, sijui tembea kaume.
Oh, tembea kama umepigwa risasi ya mguu.
Kuna ya mguu. Si ndio hiyo, kumbe umeicheki, ndio hiyo tembea ni kama umepigwa risasi ya mguu.
Eh.
Mimi nimeona hiyo, so kwani wewe hujaiona?
Mm?
Ndio umetulia. Rada.
Eh, nimeiona.
Ah. Nini hiyo?
Nini hiyo kwa?
Kimbia kama umepigwa risasi ya mguu.
Kumbe uko Riang, uko Riang. Wewe unasema aje hiyo story ya kupigwa risasi ya mguu? Na nacheki hapo uliingia na mbwenya leo.
Mm.
Kladi ni yote. Yote. Yote yote.
Fully black.
Yati nini? Tupeleke into wewe unaona hiyo story ya mguu rada. Miguu ziende ama rada.
Mi juu yenyewe hakuna mtu mwenye anaweza taka miguu zake ziende.
Patia vijana.
So mi yenyewe mi siwezi kubaliana na miguu ziende juu. Hakuna mtu ako idhaa ati miguu zake ziende.
Jo. Juu sasa hapo ama Mr. President alikuwa na threat mwasi.
Labda alikuwa na threat.
Na ni threat ama ako serious?
Juu mi sidhani ni was it a threat or a joke?
Ama ni joke? Wewe unaona ni nini? Juu mimi naona huyu jamaa venye alikuwa anaongea si ati si kama mtu mwenye ati hayuko serious. Huyu jamaa anaongea ni kama msee ako serious msee.
Haiwezi kuwa ni joke.
Like for how sick?
Eh?
Ni how sick kama ni
Wewe wacha wewe. Eti yao sick. Hebu ongea vitu ziko kwa kichwa.
ah.
Wewe ulikuwa unaona mbona Mr. President ana ni threat ama mimi si ni kitu nimesema ni ako serious. Juu mbona threat?
Mi hadi mi palimefika mi hadi government niliosha mkono.
Unaosha aje mkono buda? Utaosha mkono utaosha mkono hadi wewe mwenyewe
Unaosha tu mkono juu ukiongea haki ni Subaru.
Jo.
Ulisikia venye tulipelekwa na rada?
Si ndio? Siku hizi juu sasa pahali imefika, kijana akiongea ni tear gas.
Ukiongea haki ni Subaru.
Kijana akitokea mtaani maandamano ni risasi.
Bas. Kijana akiongea polite ni Subaru. Saa wacha tucheze nalo, tungoje 2027 venye tulivyosema. Ondoge gidi ama aje.
Juu sasa sisi vijana tunatokea kuomba nafasi, wanatupiga marisasi, wanatupiga. Unajua vijana, mi nasemanga kitu moja, ingekuwa wako na kazi hawangekuwa wanatokea street kupigana. Kwani uko na hiyo time?
Alafu inafaa tu wanasikiza tu kenye mayouth wanasema. Unafaa sikiza tu bado si mayouth bado kila tu msee enyewe anasema.
Juu saa hii imefikia.
Juu enyewe hayuko hapo ati juu alijieka hapo.
Walisema kusikizwa tutasikizwa tu na wazazi.
Jo.
Saa hii unajua sasa, saa hii niambie sasa, ambia ma youth saa hii ni nini watafanya sasa? Juu sasa imefika wakipiga wakitokea street ni risasi ama nini? Sasa wafanya aje?
Kitu wanafaa wafanye.
Sana.
Sasa wafanya aje juu wenyewe?
Mimi kitu tuliwa advice ni
Juu hiyo ni right yao.
tungoje tu 2027 tuwatoe kwa kiti ama aje.
Bana polite tu.
Alafu mi kitu yenye naweza sema bila uoga ni ati vijana msiogope, hakuna msee ako above the law. Hata president mwenyewe hakuna mtu ako above the law. Sasa ni hivi, ni nyinyi mkae kwa nyumba, the only advice mroroe social media. Mambo za ukweli tu zikuwe social media, mwelezane venye kutakuwa. Juu wenyewe saa hii venye kuko hakuna street ni risasi, kukatwa miguu. Saa hii unajua after kukatwa miguu wameharibu kila kitu yako, future yako iko kwa hiyo mguu.
Katwa mguu, katwa mguu. Unapewa
Juu sasa sisi kaa future zetu ziko kwa miguu, wakikata miguu buda, ni nini tutakuja kufanya nini?
Na bado kuna ingine ya kulipana dhao na kupewa panga mweru. Hizo ndo za kukatwa mguu.
Jo.
Na bado marungu. Hawa vijana wanatumika waache kutumika bana. Si kuna venye takaa atoki familia moja, si ni mabro huku nje ama aje?
Kweli kweli.
Mnanyamaza ama ni a moment of silence?
Ai, si ndio? Si ati a moment ni hivyo. We pekee ndio uko silent ama kitu unaongea hata hujui.
Mi si nimewambia kitu iko.
Sisi tunakusikiza, si ndio? Ai, hata mi kitu yenye naweza ambia wasee ni ati kama unatokea protest, ai, we vaa dark. Alafu tena usibebe ID. Hako ni katip tu, usibebe ID.
Siku ya pro
Alafu record kila kitu.
kila kitu
Wewe ukitokea record kila kitu. Sahii kila kitu tumesema ni social media. Tokea kwa kamera, fanya kila kitu kwa kamera.
malo kumalo.
Patie boys hapa amalize. Maliza tusikie.
Mi naweza sema tu wasee huko nje jo bado sahau kukaa safe bana, kae tu safe. Hiyo tu ndio naweza ongezea.
Amen.
By the way, unajua pia hawa wasee wenye kaa umepigwa marisasi za miguu, juu kuna wenye labda walienda, unajua wasee hawakosangi wa kupigwa marisasi za miguu.
Hadi si za mguu pekee.
By the way, hata si za mguu, kama mzee aliponea manzee kwa protest, huyo ni G.
Bana jo.
Huyo ni G, huyo anafaa bebwe kaa hero manzee, respect yake manzee kaa G.
Respect. Respect.
Manzee tunakurespect sana kwa ulitokea maandamano na ukatokea ukiwa safe. Naona kimangoto kimangoto.
Watu wanakata hadi simu za madosi.
Kimangoto kimangoto.
Kimangoto kimangoto.
Kimangoto. Tupeleke into hii. Tunajua ni TJ story.
Alafu tulisema aje, dosi haambiwi lakini anakumbushwa.
Si ndio?
Pia imemfikia, imemfikia.
Ai, si ndio? Justice haianzi kwa lawyer.
Bas.
Inaanza na wewe peke yako.
Bas. Dosi haambiwi lakini anafanya nini?
Ama buda.
Kweli kweli.
Anakumbushwa.
Justice haiwezi anza ati kwa nini? That mimi nimesema aje? Yes, tumeambiwa tutakatwa miguu. Lakini sisi tutakaa tu chini tukatwe miguu.
Hakuna.
Sasa ngoja, tukikatwa mguu, nani wataenda kuwavotia next year?
Ai, si pia si, na unajua tukinyamaza ndo nashanga. Tutaenda kuvote tukiwa tumekatwa hizo miguu, lakini tutafanya what is right this time round.
Na hizo wheelchair. Bas. It's right. Tunafungia barabara na hizo wheelchair.
Alafu pia vijana mchanuke. Mnafaa mjue hawa wazae wameishi kutubeba ufala.
Bana.
Tunafaa pia sisi tutafute kijana mwenye atasimama kwa hii kitu. Najua venye nini nasema katiba 35 years. Kwani hatuwezi tafuta vijana wenye watasimama hii kitu?
Watu wako na 35 years.
Hata babu.
Kwani Babu Owino wako na
Si ndo nasema asimame hii kitu. Si ati mtulete wazae wameishi kwa hiyo kiti. Ai,
Nataka mayouth.
mayouth siku zote.
Watu wanatusikia, watu wanajua shida iko huku nje bana.
Watu wanajua ground venye iko. Si wazae wenye wamekuja kutudanganya huko.
Kula tu pesa, wachukue pesa ya retirement. Waache vijana wakihangaika wakikula pesa ya retirement.
Jo.
Bana bana.
Kwa hiyo machache tunaombea hao maufisadi yao zikwame kwa shingo zenyu. Hebu tumalizie na hii topic. Hii topic inanibore.
Ni juu hata hamna vitu za kusema.
Si ati hatuna vitu za kusema.
Sasa ni hivi.
Tukisema hapa vitu zingine tutafika mtaa tupatane na
Juu wenyewe saa hii
Jo, vitu zingine bado tunaweza mneti saa hii.
gari zingine. We haujui uliitisha Uber saa ngapi na simu ilizima, lakini unapata uko na Uber karibu
Ndio.
mnaona venye sasa, yani saa hii tunaishi na uoga.
tatu.
In short.
Hiyo. Jo, bado kuna bado content ingine.
Sitaki kupatana na Uber yenye sija request.
Unaweza banja banja tu hivyo kiufala.
Unapatana na Uber huja request.
Cheki. Hiyo base bado iko.
Hiyo base bado iko. Sasa ukijari hiyo base iko.
Ai, hii base iko.
Hiyo base iko. Hiyo base iko.
Hakuna base ati eti inakata.
Mududu.
Ah, hiyo hii base ya mwisho.
Hiyo base iko.
Hiyo base iko.
Hiyo base iko lakini si ati hivyo hivyo.
Ala ndo hivyo hivyo venye kuko. Yaani lazima,
Unapata driver amekukujia na kila kitu.
yani venye tumesema stay safe, hivyo ndo tunamaanisha tu. Pia sisi hatuko safe lakini to stay safe.
Maombi kwa wingi. Sasa ni ile time ya kumbuka saja. Leo ni ile siku ya kukumbuka, ati ni leo. Hii ni year ya kukumbuka saja.
Kama
Kuwa na saja siku zote.
zote zote MABOYZ.
Siku zote. Wagwan. Podcast.